Kuona Wamunyoro iko namna gani. Tuko pia na MCAs 15 kutoka Kakamega, Bungoma na Trans Nzoia. Nataka niseme mambo mawili. Ya kwanza, mnakumbuka vile Macharia alikuwa akiongea siku ile tulikuwa kwa matanga. Macharia alisema mambo kuhusu IEBC. Tumesema sisi kwa kauli moja, lazima William Ruto afanye nini? Lakini yeye ametegemea kuunda IEBC yake na atumie IEBC kuiba kura. Kwa hivyo sisi lazima tujipange namna tutalinda nini? Kura. Ya pili na mwisho, coalition. Hii ni coalition building bana. Don't be in a hurry. Ya pili, tunaunda coalition. Na kama tunaunda coalition, lazima tukubali tunaenda kutembea pamoja. Tujue ya kwamba hapo mbele si rahisi, kwa sababu kila mmoja hawa anatosha. Na kila mmoja atakuwa anasema niwe mimi. Kwa hivyo lazima tujipange na tuwaombe, tuwaulize wakubali kwamba ule mmoja wao atapata fursa, wengine wote tutembee na yeye. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme. Na kumbuka tukiunda coalition na Mheshimiwa Mwai Kibaki na Wamalwa Kijana na Charity Ngilu na wengine, na ikaenda tukaenda mpaka tukafaulu kuunda serikali. Kwa hivyo tukubaliane, tutatembea zote pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Unajua siwezi kukatisha Wafula Wamunyinyi. Ukiona nywele yake, uone nywele yangu, unajua yeye ni watu wa vita, wakati wote anaweza niletea vita.
Asante sana Senator. Na mimi naitwa Ben Momanyi, nilikuwa mbunge wa Borabu Nyamira. Last elections nilisimama governor Nyamira. Vile ndugu yetu amesema hapa, lazima sisi wote vile tumesimama hapa, we must make sure Kasongo is a one-term president. Alikuwa anajidanganya na Tinga. Mliona juzi Wakisii wote walitoka nje, na kuanzia leo wajue Tinga na mtu anaitwa Kasongo hakuna Kisii tena. Wakisii wote tutajiunga na hii team, we form the next president, next government. Thank you and may God bless you.
Asante sana. Unajua hii watu ya coalition building, umesikia Munyinyi amesema watu ya coalition building, mimi hapana ongea. Lakini mtu ya chama nyumbani, unajua mtu kuongea kwa niaba yetu ni Rigathi Gachagua. Karibu sana Mheshimiwa Mama Simba.
Wananidikiragana ba Kalonzo. Thank you DJ. Wamunyoro. Wacha nisikie sauti ya nyumbani. Wamunyoro. Wamunyoro. Mashabiki ya Rigathi muko? Wacha nisikie mtetemuko ifike Sugoi ya Rigathi. Asante. Your Excellency, our second Deputy President, Rigathi Gachagua, mama wetu and the Queen of the Mountain, Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, party leader, mama wetu na Gadaro Rere Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu zetu Mlimani, baba wa Jenzi Justin Muturi, na ndugu yangu ambaye ako na nywele mingi kama Methu anaitwa Linturi. Ukipenda niite Daughter of Zion. Nilichaguliwa kule Laikipia kama mama county, lakini kwa sasa mimi ni mtu ya mkono ya Gladys Boss Shollei.
Na akatuma wabunge wake wakiungana na wabunge ya Mlima Kenya waende kwa bunge ya taifa na Senate wa impeach Rigathi Gachagua. Rigathi ni huyu ama si huyu? Si ni huyu alituletea ile buti alikuwa anasema anauza kuku? Si alisema yeye ni mtoto ya single mother? Renge renge mbura yuraga nĩtũkahenia andũ aitũ. Okire arathiũrũrũka kĩrĩma haha na akawaletea pesa mingi. Mlikula mkukula? Mko na yeye ama mlisema kwenda nyumbani? Wangapi wanasema Kasongo na wabunge wake wakwende nyumbani? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua washikane na Mama Karua? Si yeye ni Iron Lady na ametosha? Si yeye ni material President Kibaki? Yule alikataa utawala wa Rais Moi. Si alipatia Rais Moi akamwambia yeye amechill. Sasa leo Wamunyoro Declaration number 1, Kasongo apikwe, achemushwe, akorogwe. One term is loading. As many as of us similar opinion say aye. About declaration number 2, wabunge wote tokonia andu anda arĩa mararia rũthiomi rũrũ mainũke kana matikainũke? Tũmainũkie kuma magavana, tokonia magavana mainũke, tokonia women rep mainũke, mambĩtio nĩ ithe wa Methu, ambunge tokonia mainũke, MCA tokonia mainũke, kĩama kĩrĩa Rigathi agũtũhe nĩ mũkũingĩra, ithe wa Methu ainũke, Warũgũrũ atuĩke ithe wa Methu na gavana wa Laikipia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amaka yona nyuĩ mũtiriega nginya mũthee wakwa, nginya mũthee wakwa ainuke, ona ithuĩ ta bamĩrĩ tũraugire ainuke. Habari za hivi punde, habari za hivi punde, habari za hivi punde, habari za hivi punde, habari za hivi. Principal wetu wa coalition ambayo imeambiwa inajengwa hapa kutoka Rift Valley amefika, Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa, waziri wetu wa zamani wa agriculture.
Haya, waja tuseme harambee, na tukisema harambee tunasema aende. Harambee! Hiyo inatosha. Kwanza ningependa kushukuru nafasi hii kufika katika kijiji hiki ambao tunaita Wamunyoro, ambao sifa zake tangu mwezi wa 10 mwaka uliopita imesikika kote nchini. Ni jina nzuri ambapo nilipojua nitakuwa hapa leo jana, nikalala usingizi ambayo haikukamilika. Asubuhi nikaja mapema, kwa maana nataka kuungana na Wakenya wengine tuendeleze train ya Wamunyoro ifike mahali ambapo tunataka. Sisi hatuundi kwamba tunatafuta mtu mmoja. We are not looking for an individual to run the show. We are looking for a team of leaders that comprises young people, ladies, and the rest of us to make sure that this country is liberated from the yoke of Kasongo. Jambo la pili, sisi hatusemi fulani ndio tosha. Sisi tunasema tunatafuta kikundi ya viongozi, wawe vijana, kina mama na wazee, ambayo wataweka taasisi mpya katika nchi yetu, turudishe mambo ya sheria kusimamia nchi, mambo ya katiba kusimamia nchi, lakini si mambo ya mtu mmoja kutuambia vile yeye mwenyewe angetaka akiamka asubuhi. Ili jambo kutimia, zote ambayo tumekubali kwamba tuko katika Mrengo huu tutembee bila masharti, kwamba kama wewe utaonekana ni muhimu kwetu sisi, mwishowe tukutunuku hiyo nafasi na ujue umepewa kwa niaba ya Wakenya milioni 56. Yangu singependa kusema mengi, lakini unajua nikianza safari nitaenda mpaka tukamilishe, na vile nimeona dalili ya Wamunyoro, hii ni dalili ya ushindi. Mungu awabariki.
Asante sana. Wapi nduru ya watu wa Rift Valley? Tukimalizia kipindi hiyo, kwa sababu mnajua Kipruto Arap Kirwa alikuwa waziri. Tuko na mawaziri wawili wa zamani. Mmoja waziri wa zamani wa forestry, Dr. Noah Maharang'ang'a Wekesa. Tuko na mheshimiwa Maina Kamanda. In that order, muje na nyinyi mfikishe salamu. Na ukiona watu kama akina Noah Wekesa wamefika hapa, hakuna mtu amebaki, kila mtu ameshaingia kwa basi yetu ya kwenda State House.
Mgeni wa heshima siku ya leo, kiwa kiongozi wa chama PLP Martha Karua na mdhamini wetu former Deputy President Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas na party leaders wote ambao wako hapa, MCAs, senators, members of parliament, former members of parliament na pastors wote, mlembe mlembe handi. Mimi naitwa Noah Malang'ang'a Wekesa. Nimekuwa kwa bunge miaka 19 na nimetunikiwa na bahati ya kuunda vyama, watu expert. Wakati nilialikwa hapa, I was very clear. Niliambia yule ambaye ameniita Wamalwa, nikaambia yeye, mimi siendi kufanya siasa. Next year I'll be 90 years old. So siku zangu za kutembea Kenya hii nikitafuta siasa, viongozi, those days are gone. Mimi sitakuwa hapa kufanya campaign ama nitembee niende Kilifi, niende wapi. Hiyo yote nilifanya. Sasa mimi ni mzee. Hata wakati mmekuwa mkiamuka mkicheza, mimi nilikuwa tu nimekaa hapa, kwa sababu nikianza kucheza na nitereze na bibi yangu asikie Noah Wekesa ameanguka amekufa, sitakuwa bahati yenu mbaya. Mimi nilikuwa nimekaa tu hapa. So let me be brief and say this. Mimi sasa ni advisor. MCAs, members of parliament, senators, hata president ambao wanataka kuwa, wanakuja kwangu wanasema, mzee, tufanye nini? That job I can do.